Takiwa ajisafishe, ajiandae maandalizi ambayo hata kama mwanaume yeye mwenyewe hakuwa na mpango, lakini akikiangalia kitu chake kilipohifadhiwa anakiona kina sehemu ya mvuto, basi mwanaume huyu aweza akashawishika, akaanza kuleta sera, akatengeneza mazingira, akaaminika kwamba tayari jamaa anahitaji msafara. Basi mwanamke huyu kwa kuwa kashajiandaa hatekeleze wajibu wa yale ambayo alijiandaa. Lakini kutokana na maisha ya leo tunayoyaona, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiyo mtawala wa kila kitu katika maisha yetu. Sera ambazo tulizochaguliwa na Mtume, tumechaguliwa kwamba kwanza kuiheshimu sekta ya mwanamke, na mwanamke pia akaheshimishwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimuliwa na masahaba waliomdiriki kina Ali bin Abi Talib, kina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, hao wakitueleza kwamba haya yote anazungumzia fadhila Mtume za mwanamke, kwamba hata Mtume alisema wa ardhu nafsiha lahu inda naum, yani mwanamke yeye akishaingia pale kitandani alitakiwa kuwa na mawasiliano haya kwamba ajitolee nafsi yake kwamba hivi sasa nimeingia kwenye uwanja kwa yule mtu anaweza kuutumia vizuri. Hivi sasa nimeingia kwenye matumizi ya uwanja ambao ni mtu sahihi. Sasa kama ni mtu sahihi, hivi sasa wakati wowote aweza akahitaji msafara, yani awe tayari kwa msafara mwanamke pindipo akiingia kwenye zile pembe nne mule ndani, bimaana awe anajua linawezekana kuhitajika lolote humu ndani. Sasa ikiwa ndiyo hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wataatur, sio mwanamke ameshinda na vumbi, jasho, mtindo mmoja, ende akajitupe kwenye uwanja wa mumewe. Hapana, atakiwa ajisafishe, ajiandae maandalizi ambayo hata kama mwanaume yeye mwenyewe hakuwa na mpango, lakini akikiangalia kitu chake kilipohifadhiwa anakiona kina sehemu ya mvuto, basi mwanaume huyu aweza akashawishika, akaanza kuleta sera, akatengeneza mazingira, akaaminika kwamba tayari jamaa anahitaji msafara. Basi mwanamke huyu kwa kuwa kashajiandaa hatekeleze wajibu wa yale ambayo alijiandaa. Lakini kutokana na maisha ya leo tunayoyaona, wanawake, mwanamke yuko hivi kwa dunia yetu ya leo, mwanamke akienda kuzisuka zile nywele, basi ujue ni moja ya sababu ya mkataba maisha ya yale ambayo amewekwa mule ndani mwake, mwanaume awe likizo, yani lisan alhal. Mwanaume haambiwi bwana usinitumie kwenye siku mbili tatu, ili aweze kujua kwamba hivi sasa takiwa niwe likizo siku mbili tatu, ni kitendo mwanamke kusuka. Na ukitaka kulijua hilo, ufike wakati wa matumizi, kwa sababu kuna watu wengine na wao maisha yao ni usiku tu ndio wanaingia kwenye kuwajibika, mchana kutwa hawapo. Katoka kaenda, aliporudi mke kasuka nywele zake. Mwanaume akishaanza kuanza kupiga sachi kuangalia mipira, je, gari yangu inaweza kunitoa kunipeleka kwa jirani kwenda kumjulia hali? Akiangalia tu ile mipira, kupapasa mipira, basi huku tayari inatuka oda, bwana wewe, mimi nimesuka bwana. Sasa umemsukia nani? Hiyo kudumisha pambo la mwanamke, ajipambe kwa sababu ya nini? Ajipambe, ajipure, ajipendezeshe ni kwa sababu hatie mshawishi wa matumizi.
Asijali kwa sababu eti katia rangi, katia kope, katia nini. Vyote hivyo vifanye ni kwa sababu kuendeleza, kuboresha matumizi yapatikane, kutumikiwa mule ndani. Sio utumikiwe wakati unanongwa, utumikiwe mwanamke wakati unanukia vizuri, umejipamba, umejipara, mtoto umesukwa, nywele zimesimama vizuri. Mwanaume akiziangalia haamini, haoni kwamba kuna mwanamke mwingine nimemwona kasuka nywele nzuri kama hizi, anaona hakuna mwanamke mwingine mwenye nywele nzuri kama za kwako. Alafu wewe ndo unaleta unasema, ngoja paka nikae siku mbili tatu. Haya makosa, maana mtatulazimisha sasa wake zetu nyinyi muwe na vipara. Kwa sababu mwanamke akisuka tayari kuna eda pale, kuna masiku ambayo mwanaume atawajibika akae, sio utaratibu. Yeye Mtume akasema kwamba wataaturu wataahudul fami bilmiski, ule wakati wa kulala pia mwanamke alitakiwa kukisafisha kinywa chake, kiwiliwili chake chote. Pia ikatumika miski kwamba isafishe kinywa, yani ilete harufu ya ladha. Sasa vyote hivi unavifanya ni sama na nini? Unaelekezwa yafanye haya ni kwa sababu uendeleze kuonyesha kwamba wewe umeletwa kwa sababu ya kumtumikia mume. Sio mume amerudi anasikia mchuzi wa ndimu wa kutwa nzima ndio akuite nyumbani kwake akusafirishe. Hapana, utatakiwa mwanamke utumikie majambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, watibi wadawama zina. Mwanamke alitakiwa hawe kila wakati ananukia vitamu vitamu, yani ananukia vizuri vizuri, lakini pia uso wakati wowote uwe softi. Lakini ndio hayo hayo waweza ukasikia watu wakaona kwamba shekhe hapa kasharuhusu vipodozi. Kuna mafuta tu ambayo mwanamke akiyapaka basi hata ile sura inakuwa na nuru. Na ukimwachia mwanamke akiwa na ibada zake, swala zake, hawezi kwenda kutafuta vitu vya anasa anasa vya dunia, atatafuta vitu vinavyomtosha yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe kwa akili yake anasema hiki nikikifanya, mheshimiwa akija ataniona nipo kwenye pozi nzuri. Hayo ndiyo maisha alionayo mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bihadratihi, kwamba mapambo yote mwanamke ajipambe, anukie vizuri wakati akiwa na mumewe. Watarkuha, lakini kule kujipamba atakiwa asijipambe tena inda ghaibatihi, kipindi cha yeye na mume, mume akiwa mbali na mke akiwa mbali. Mwanamke hapa hana ulazima wa yeye kujipura, hana ulazima wa yeye kujipodoa, hana ulazima yeye kujifanya, yani kujipamba mapambo yoyote yale ambayo kwamba yana mvuto kwake. Hajapewa sheria hiyo na Mtume. Lakini kutokana hivi sasa sehemu kubwa maisha tuliyo nayo sisi mababa au wanaume, sehemu kubwa maisha haya yapo mikononi mwa wake zetu. Leo unakuja kukuta maasafi shadid, maalasafi shadid, unakuta mwanamke atatafuta dera zuri, nguo yake ya yani kumtengeneza kuonekana kweli mtoto bado mbichi akiwa na mtoko. Lakini muache afanye kazi zake, kaosha vyombo, kafua, kamaliza, aweza akaja akakaa hapo hapo kwenye sofa lako mkeo na zile zile nguo alizozifanya pale. Lakini muache apigiwe simu tena rafiki yake asindikize, atabadilika, atatoka mpaka utasahau mkeo. Hayo siyo maisha ya kiimani. Wao na sisi sote letu ni moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, watarkul khiyanati inda ghaibatihi fi firashihi, kama mwanamke alikaa masiku ambayo au hata yeye mwenyewe pia alikaa mbali na mume, alafu akarudi nyumbani kwake. Leo wake zetu wakikaa majumbani kwao mwezi miezi miwili, akirudi nyumbani ukiomba safari unaambiwa haunisubiri hata nipumzike. Wo upumzike nini? Masiku yote ambayo wewe umeshapumzika bado unataka upumzike na siku ya leo?
Mume kakaa nje karudi nyumbani, pia ambiwa umeingia leo tu na wewe hata upumziki, lala bana, kesho siipo. Sio hayo anayotakiwa mwanamke kufanya hesabu hizo. Mtume yeye anamwambia watarkul khiyanati, kwamba mwanamke aache kumzuilia matumizi mumewe inda ghaibatihi, kile kipindi ambacho yeye mume na mke walikuwa mbalimbali, lakini hivi sasa leo yuko nyumbani. Fi firashihi, lakini pale uwanjani kwake ambapo ndipo anapaweza kupatumia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa malihi, na zile mali za mume alizoziacha mwanamke anatakiwa azitumie vizuri. Wa ikrami ahlihi, lakini wale ndugu za waume pia watakao wachwa mule nyumbani pia hawape heshima. Lakini sio hiyo tu, wa aqaribihi, na wale watu ambao anaowaona kwamba wana ujamaa au karibu na mume pia anatakiwa kuwapa heshima mwanamke. Wa ru'yatul qalili minhu, na mwanamke anapopewa kile kidogo kutoka kwa mumewe, kathiran, macho yake anaona amepewa kikubwa. Hayo ndiyo maisha aliyofungamanishwa nayo mwanamke, kwamba mwanamke awe ni mwenye kuyafanya majambo haya ili kutafuta msaada wa maisha yake, aishi maisha mazuri mbele ya Allah. Ni lazima afungamane na hizi agenda alizozileta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba wa malihi, na mali za mwanaume aweze kuzitumia vizuri, lakini pia hivyo hivyo wa ikrami ahlihi, na mwanamke naye hawe ni mwenye kuwaheshimu wale ndugu za mume, wa aqaribihi, na wale watu wake wa karibu mumewe, wa ru'yatul qalili, na kile kidogo anachokipewa minhu kutoka kwa mumewe, kathiran, akakiongeza akaona kapewa kikubwa. Sio mwenye kunungunika, sio mwenye kupanga bajeti nyingi sana. Kwani umepewa kidogo na ukafanya hicho kidogo, mumeo akija akikuuliza kwa nini ufanye hiki, yeye ana akili timamu? Angetaka kikubwa angeacha kikubwa. Kwa kuwa kaacha kile kinachostahiki, na wewe nenda katafute kinachostahiki kiandae. Akija basi na yeye aridhike, kwa sababu ndiyo uwezo wake. Mtaombeana dua kwamba ikiwi kwa kuwa tumepata kidogo hiki ni uwezo wake Allah, Allah atupe uvumilivu, tuvumilie haya anayotupitisha Allah. Basi hicho kikubwa atakacho kutupatia mke wangu au mume wangu, basi Allah atupe na uwezo wa kuweza kukivumilia kisiweze kutupeleka kwenye uasi. Hizo ndio dua zitakazoendelea baada ya mume kuacha kidogo, ili kuweza kutaka kupata kikubwa lazima muombeane mazuri. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa nafasi aliyompa mwanamke akamwambia, wala tamna'u nafsaha wa in kanat ala dhahri qatabi. Ni vile vile, yani mtu kapanda basi alafu haja ndogo au kubwa ikashtadi, akaomba nafasi kwa mmiliki wa kile chombo alichokipanda na ule msaada wa kumsaidia kumwambia hanenda akajistiri, bimaana ndiyo hayo hayo, naye ajikute kwamba huyu naye kakidhika, anatakiwa kupata huduma. Hayo ni maneno ya Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini tuliyo nayo ya kuyasema ni mengi mno, na yote yanahitaji utulivu na yote yanahitaji heshima, kwa sababu tumeletwa hapa duniani ili tuweze kuyafanya yale anayoyataka Allah. Yeye Allah alisema, wayasalunaka anil mahid, kwamba wewe Muhammad utakutana na kadhia za watu wako hao nao waongoza, watakuja wanahabari humo majumbani mwao hawajazielewa vizuri, watataka wewe sasa uwaeleweshe, lakini habari yenyewe watakaokujia wao, wake zao wanaingia kwenye siku. Sasa kama wanaingia kwenye siku, wanaweza kuja kuhitaji kujua kwamba je, hata na hizi siku ambazo kwamba hawa wake zetu wamebadilisha mazingira ya hali ya hewa, na sisi tuna kibali hawa watu tuwatumie. Tukihitaji misafara yetu wakiwa kwenye hizi hali hizi, wanawake wanafaa na sisi Kuwajibika kwenye yale tunayoyataka? Ikiwa ndiyo hivyo, kul, waambie Muhammad, huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazilun nisaa, jiepusheni na hao wake, jiekeni mbali na matumizi ya kuwatumikia hao wake, hata yatuhurna, msiwatumie, msiwaingilie wake zenu wakiwa kwenye uchafu huo mpaka ikatike ile damu. Fa idha tataharna, ikikatika hiyo damu sasa, faatuhunna, haya fanyeni matumizi yenu, watumikieni wake zenu, na nyinyi wake watumikieni waume zenu. Si ndio amri imetoka? Mmeambiwa mzuilie nafsi zenu wanaume kipindi kile ile misafara. Inawezekana msafara wenyewe ukawa mdogo sana. Kuna wengine wana msafara kutokea saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, msafara umekatika, hakuna tena safari. We mla mchana, mimana mchana chakula hicho umeingia kwenye funga kidogo. Lakini kuna mwanamke mwingine naye pia huenda akawa na msafara wa kuanzia magharibi ya jioni mpaka kesho alfajiri magharibi, asubuhi kamaliza. Lakini kuna mwingine anafikia anakoma siku 15. Sasa kama we mwanamke una siku 15 na amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema wanaume waoe wake wawili, watatu, wanne, Mungu kakosea nini? Nyinyi wanawake mwaweza vumilia, lakini sio wanaume. Na lakini pia huyo mwanamke anasifiwa hivyo hivyo, anaweza kuvumilia, lakini mwanamke ambaye ni mcha Mungu hasa hawezi kuvuka siku 4. Lazima yatake mambo, lazima utake msafara, wala wanywa washiba, walala pazuri, hapo hapo fanya umebwaga jamvi tu, lakini si utulivu wa usingizi unapatikana, ndio mpazuri kwako hapo. Sio mpaka ukalale kwenye kitanda cha kupepewa. Hata hapo pia shukuru kwamba Allah ameshakupa hifadhi, hauonekani aibu yako. Hata wanawake pia kwenye hilo jambo, lakini ndiyo hivyo, ni maumbile tu. Kuna wengine wanawake hawawezi kuvumilia kama wasivyoweza kuvumilia wanaume, lakini kuna wanaume wengine nao pia wavumilivu tena kushinda hata wanawake. Sasa hizi ni tabia tu za kimaumbile. Sasa usijikute kwamba wewe umempata mtu mwenye ambushi ambushi ukajikuta kwamba ni dharubu kwako. Tengeneza mazingira. Wanaume wengi wanabadilika kwa zama zetu za kileo, tunabadilika sisi kwa wake zetu. Wake zetu wana sehemu kubwa wanatubadilisha, na wengine wanatumia njia mbadala ambazo wao hazinasibiani na imani walionayo. Sasa haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuelekeza vitu vingi sana ambavyo tubakie sisi wenyewe kutovifata, lakini Mtume akatoa tahadhari ya vitu ambavyo kwamba kwa nini Mtume amekataza wanawake wasijipure, wasijipambe mpaka kupitiliza. Anakusudia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Aliyoyaona ni mazuri kwenye umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambapo yeye Mtume akasema kwamba idha sta'tarat almar'atu famarrat ala alqaumi liyajidu rihaha fahiya zaniyatun. Kwa nini mwanamke ameambiwa vipambo, viparo vyote viishie baada ya mume hakiwa hayupo? Ni kwa sababu Mtume anasema mwanamke pindipo atakapojipara akajipodoa Akajipendezesha. Famarrat ala alqaumi, akapita kwenye macho ya wanaume. Liyajidu rihaha, wapate kuipata harufu nzuri inayotoka kwa huyo mwanamke, wamuone alivyopendeza. Kupendeza kwake kule na wanaume zikawajia fikira mbalimbali kwa kumtizama tu. Fahia zaniyatun, kule kuwashughulisha wanaume kwa kiharufu na mapambo alionayo mwanamke huyu anaandikiwa ni mzinifu. Naudhu billahi taala min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde sisi wanaume na hao wanawake wenye hizo sifa. Kule kujipara kwa mwanamke, kujipendezesha mwanamke, na akapita kwenye macho ya wanaume na wanaume wakamshambulia kwa kumtizama, ile mitizamo ya wanaume tu, mwanamke huyu anahesabiwa kwamba naye ameingizwa kwenye fungu la wazinifu. Kaenda wachokonoa watu ambao wenyewe walitulia, sasa kaenda kuwaamsha habari, kawafanya watu sasa waanze kutoa sera, waanze kutoa maombi. Sasa wewe umetengeneza maombi, sasa lazima uzipokee barua. Kule kupokea barua tu tayari mnaanza kupata hesabu ya fungu la uzinifu. Haya yote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliweza kuyasema. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi, Mwenyezi Mungu anawapa laana na anamlaani mwenye kutizama na mwenye kutizamwa, chenye kutizama na chenye kutizamwa, vyote viwili hivi vinapata laana ya Allah. La yajuzu limraatin mu'minatin billahi, haiwi sawa, haifai kwa mwanamke yule ambaye imani yake anamwamini Allah, antadhahara ala kulli ajniya, kwamba yeye mwanamke akiwa tofauti na wale wanaume ambao wanazuiliwa wao kumuoa, akawa na wale watu ambao hawana zuilio wao kumuoa, yeye ndiyo anajitofautisha kule huku. Sasa anajipura vizuri, anajiweka smati, anajiweka kwenye viwango fulani, ili hawa ambao wanashughulika na habari zake waendelee kuongeza mafaili akilini mwao kumfikiria mwanamke huyu. Tunaambiwa kwamba haifai kuyafanya hayo. Laisa bizaujin, kwamba ambaye watu wenyewe hajipari mwanamke kwa mume, yeye anajipara kwa asiyekuwa na mume, hajipari kwa wale ndugu zake ambao wanasaba, lakini anajipara kwa ndugu zake ambao ana uwezo pia kuasi Allah kwa kupitia ndugu zake, kwamba mwanamke huyu bado hajawa kwamba kuishi kiimani, anaishi kwa kwamba yeye anaishije, anaishi kwa system ya maisha yake. Akiwa na maisha ya imani ni lazima atakuwa na mipaka, kuona kwamba mtu huyu mimi natakiwa nisiishi naye hivi, lakini mtu huyu natakiwa niishi naye hivi. Bimaana huyu lazima atajitengenezea mwendo wa mapito ambavyo atakavyopita, ni kuitafuta salama yake au kuitafuta isiyokuwa salama kwake. Hayo ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuachia kama vile tukitaka wenyewe tutaongoka na tusipotaka wenyewe tutafikia sehemu ambayo maisha yake hayatokuwa salama kwenye maisha yetu uko mbeleni twendako. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na akilinde kizazi ambacho tunachokipata kwa kupitia maisha ya mume na mke, na hivyo hivyo hao mume na mke nao pia Mwenyezi Mungu awalinde Waweze kuyafanya yale ambayo kwao ndiyo maslahi mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa billahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.